Vikosi vya wanaotaka kujitenga vinavyoungwa mkono na Russia katika jimbo la mashariki la Donetsk nchini Ukraine vimesema vimekidhibiti kijiji karibu na mji muhimu wa Bakhmut. Taarifa iliyotolewa leo Jumatatu na vikosi hivyo katika mtandao wa kijamii wa Telegram imeeleza kuwa kijiji cha Bakhmut katika eneo la Jamhuri ya Watu wa Donetsk limekombolewa na vikosi vya wanajeshi la Russia. Kijiji hicho kiko kaskazini mashariki mwa Bakhmut, mji ambao Russia imekuwa ikijaribu kuuteka kwa miezi kadhaa sasa. Kabla ya Russia kuivamia Ukraine kilikuwa na wakazi 70,000 na sasa kimegeuka kuwa eneo la mapambano. Kijiji hicho kiko nje kidogo ya mji wa Soledar ambapo pia ni eneo la mapigano makali. Katika hotuba yake ya Jumapili usiku, Rais wa Ukraine Zelensky alisema kwamba eneo kati ya miji ya Bakhmut na Soledar ni moja ya maeneo yenye umwagaji mkubwa zaidi wa damu katika mapambano. Hali katika maeneo ya mapambano haijabadilika sana katika wiki ya kwanza ya mwaka. Mapigano makali yanaendelea kwenye majimbo ya Luhansk na Donetsk. Leo kamanda wa vikosi Jenerali Syrskyi amewatembelea wanajeshi wanaolinda viunga vya mji wa Bakhmut na Soledar, alifafanua Zelensky. Mwezi Septemba mwaka jana, Russia ilidai kujinyakulia Donetsk na majimbo mengine matatu ya Ukraine baada ya kufanyika kwa kura ya maoni iliyopigwa vita na Ukraine na nchi za magharibi.